Msafara wa MPESA Sokoni unakaribia kufikia tamati hii leo, sherehe za maadhimisho ya miaka 18 ya mafanikio ya huduma za MPESA nchini zikichacha katika mtaa wa Kayole, Mwiki na hata Githurai. Kampuni ya Safaricom imeshirikiana na Royal Media Services kuandaa msururu huu kwa siku 30 mfululizo kwa lengo la kuwashukuru na kuungana na wateja wake mashinani.
Kwa siku 29 sasa, msafara wa MPESA Sokoni umekuwa ukizuru maeneo mbalimbali nchini kueneza ujumbe wa MPESA Sokoni. Hii leo msafara ulifika Kayole, Mwiki na Githurai. Safaricom ikitumia jukwaa hili kuwashukuru wateja wake walioganda na kampuni hiyo kwa huduma za MPESA kwa kuwazawadi. William dereva kutoka Githurai akitokwa na machozi ya furaha kwa kujishindia shilingi 20,000 kupitia MPESA katika mchezo wa MPESA ama Box.
Nobody is going to be left behind. On Sunday, we would like to target the youths. Our commitment is to continue to build the youth, to showcase your talent. We know you have got so, so much to offer. Na tuna invite my youths wote wa tukutane Eastlands Green Park Mall, where we shall be showcasing some of your talent as well as training you in skills that could help you continue to build your businesses.
Kwanza sana ningependa kwanza kuwapongeza kwa pochi. Imetusave hapo pa kureverse pesa. Sasa pesa yetu haipotei. Hatuogopi kuinvest in our business.
Kwa upande mmoja, Safaricom katika kuadhimisha miaka 18 ya MPESA wanaweza kukutana na wateja wao na pia vile vile kuwajuza kuhusiana na huduma mpya ambazo wamezindua katika kusherehekea kuadhimisha miaka 18.
Watangazaji wa Radio Citizen na Ramogi FM walipaza sauti ya MPESA, huku Safaricom ikijivunia kufikisha wateja milioni 50 kote nchini. Msafara wa MPESA Sokoni unatarajiwa kufika tamati kesho kwa kuzuru Rongai, Kiserian na Ngong. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Githurai.